Mimi nasema kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu mpaka training leo tumetoka mazoezi, wachezaji wote wako katika hali nzuri. Kwa hiyo itawapa nafasi sasa benchi la ufundi, walimu kuchagua ni nani aanze katika mchezo wa kesho. Naamini mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu kila timu inahitaji alama tatu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwenda kupata alama tatu katika mchezo wa kesho na naamini tutazipata kesho. Kwanza lazima tukiri kwa sababu Yanga ni timu kubwa kwenye nchi yetu na kwenye ligi. Kwa hiyo tunawaheshimu, tunaamini tunaenda kucheza na timu kubwa. Lakini ndani ya pichi tutakuwa 11 kwa 11. Nadhani yale maandalizi na zile game plan za kila mwalimu alioandaa sehemu yake ndio zitaenda kutoa matokeo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwenda kupambana na kupata matokeo. Tunawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa, lakini hatuwezi kuwaogopa na naamini tutakuwa 11 kwa 11. Kwa hiyo ambaye atakuwa na effort zaidi ya mwenzake atapata matokeo.
Cha kwanza kama alivyosema kapteni, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kambi yetu ya mazoezi, watu wote tuko salama kabisa. Tuko na matayarisho mazuri kuona kwamba tunaenda kucheza mechi kubwa na mechi ya heshima, na pia hii ni mechi ya kisasi kwa sababu mechi ya kwanza walitufunga na sisi slogan yetu tokea tukiwa kwenye kambi yetu ya mazoezi, timu bora haifungwi mara mbili na timu moja. Kwa hiyo tumejitayarisha vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambania hii mechi na tunaenda kupata point. Japokuwa tunajua kabisa tutacheza na timu kubwa, timu ambayo ina international player. Kwa hiyo tunawaheshimu kama alivyosema captain, tunawaheshimu sana, lakini hatuwaogopi wala hatuwahofii. Tumejitayarisha, tuna plani yetu ya kuona kwamba tunaenda kupambana, tunapata pointi tatu. Hatuiogopi Yanga kwenye njia zote kwa sababu mpira sio kama ngumi kwenye boxer. Kwenye boxer bondia mwenzako akiwa mkubwa utamheshimu kusema kwamba huyu namuogopa kwa sababu anaweza kukua, lakini mchezo wa mpira hamna mtu anakufa kiwanjani kwa kucheza mpira. Kwa hiyo Yanga tunaogopa, amini Yanga tuwaogopi, tunawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa na timu ina international player wengi tumesema sasa hivi inaongoza ligi, ni timu bingwa mara zote huko inaojitambia kabisa katika nchi. Ndio maana tunawapa hiyo heshima, lakini hatuwaogopi. Sisi tumejitayarisha vizuri kama kapteni alivyosema, ndani tutacheza 11 kwa 11 na sisi tuna game plan yetu, tuna approach yetu ya mechi. Kwa hiyo tunaamini kabisa dakika 90 ndio tutatoa maamuzi ya mchezo. Hiyo ni plani yao ambayo wameisema, lakini sisi game plan ni silaha, hatuwezi kuiweka wazi kwenu nyinyi watu wakaifanyia kazi masaa haya kuendelea katika mchezo. Sisi watatuona kwenye dakika 90 tumekuja kufanya nini katika kiwanja. Tuna plani yetu, kwa hiyo tutaiweka wazi tukiwa kiwanjani, sio leo kwa waandishi wa habari, kwa sababu tukiiweka wazi leo watu bado wana time ya kwenda kuifanyia kazi.